Mradi huu ni mkubwa na ni muhimu kwa wananchi wa jimbo la Arumeru Magharibi, na mradi huu kuna wakati ulisimama kidogo toka ulipoanza 23, lakini namshukuru Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ameukwamua mradi huu. Mradi unagharimu fedha bilioni 23. Nimetoka kukagua ujenzi wa barabara hii kwa kiwango cha lami, ambapo ukikamilika utatupunguzia foleni ya mjini. Kwa hiyo ni mradi muhimu sana na kwa wananchi wanaotoka sehemu za huku za juu. Kwa hiyo nilichokiona ni kazi zinaendelea, lakini kwa upande wa malipo ni kwamba serikali imeshalipa hela zote, mkandarasi hadai chochote, na kwamba tunahitaji kazi. Na mradi huu kwa ratiba sasa mpya ni kwamba utakamilika mwezi wa 7 mwakani, kwamba barabara hii iwe imekamilika. Wananchi wamelipwa fidia wote waliokuwa wanastahili kulipwa fidia. Kwa hiyo ni matarajio yangu nyie wasimamizi TANROADS na mkandarasi kwamba mradi huu tuongeze kasi, twende kwenye utekelezaji. Sisi tutawapa sapoti yote palipo na kikwazo, kuona kwamba kikwazo hicho hakipo, mkandarasi anatimiza wajibu wake, na wananchi wa maeneo ambayo barabara itapita basi watoe ushirikiano. Kama ni fidia mmeshalipwa, tutoe ushirikiano kwa mkandarasi kuona kwamba barabara inajengwa.
We as a contractor and also with our employer, TANROADS, we discussed many times and we are trying going to finish the project by July next year.
Okay.
So we appreciate the big support from the government, especially for the financial issue, and also the cooperation also between the community and us. Please trust us. We will do best cooperation with the community. As we talked at the section 3 there, we also going to solve the problem of the drainage for the community who are living along the road.
Yeah.
Not only the road and also the drainage system. We will find a solution with the TANROADS and to solve the matter for the community.
Na mimi naungana na wewe, sitaki kukurudia, lakini kumshukuru Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuweza kutoa hizo hela zote bilioni 23 kuhakikisha kwamba barabara hii kilomita 18 inaenda sasa kumalizika. Lakini mshukuru zaidi serikali yake Mama Dr. Samia Suluhu Hassan na serikali yake kulipa fidia bilioni 3.5 kwa watu ambao wameathirika na mradi huu. Lakini nimshukuru zaidi kwa kuhakikisha kwamba mheshimiwa mkandarasi wetu amelipwa hela zote. Kushukuru sana kwamba barabara imeanzia Ngaramtoni iende hospitali ya Seliani ambayo ni rufaa ya wagonjwa wetu. Hiyo ni shukrani kubwa sana ambayo naweza nikatoa kwa serikali yetu.